Haya, wananchi wa huku tunapata shida. Yaani utafikiri hatuna serikali, tuna mbunge ndio, tuna diwani ndio, yaani huku sisi hatuna viongozi. Hata mama sijui kama anaona huku. Hata kama anaona wanamficha hawamwambii. Wakija kutembea huku viongozi wanakuja wanasafisha na magreda inakuwa safi, wanapita. Wakipita wanaondoka. Wakiondoka wanajua barabara iko vizuri. Lakini huku barabara bwana, sisi viongozi hatuna, tunalia na serikali yetu. Angalia hii barabara iko Dar es Salaam, lakini utafikiri barabara iko kijijini. Hata wale wa vijijini barabara zao wanazisafisha, lakini angalia barabara hii ilivyokuwa mbovu. Tuna madio, yani serikali iko hapa hapa Dar es Salaam, lakini angalia hii barabara iko mbovu. Yani nyinyi mmepita leo ndugu zetu, tunashukuru sana, muwaonyeshe hii barabara jinsi ilivyoharibika. Hii barabara haifai, watu wanapata shida. Usiku ikifika kutoka hapa Msongo, kutoka hapa Mbande kwenda Kitonga, nauli shilingi 2000. Wakati hapa nauli ni shilingi 500 tu. Watu wanapata shida, kipato chenyewe kiko wapi? Mpaka mtu atoze shilingi 2000 kwenda, shilingi 2000 kurudi. Anafanya kazi gani? Anaingiza nini? Kwa hiyo serikali yetu sisi huku inatutia hasara. Yaani kama hatuna serikali bora tungekuwa yani tunatamani tupange magogo hapa barabarani ili watu wasitembee hapa barabarani hapa. Kutwa mabomu ya machozi yaje kupigwa hapa, watu wauliwe hapa, watu damu imwagike, ndio hii barabara itakuja kutengenezwa. Lakini sio hivi. Yaani nashindwa kuongea mengi, nisije nikaongea mengi mengi zaidi ikaja nikaharibu. Lakini ninayoongea haya yanatosha. Kama wahusika wanasikia, wasikie. Hii barabara imeoza. Sio imekufa bali imeoza. Mimi naendesha bajaji. Naathirika, vyombo vyangu vinakufa kila siku, bajaji yangu inakufa kila siku, inaharibika. Sio barabara majaji tu, magari yanaharibika, bajaji zinaharibika, pikipiki zinaharibika. Yaani huku sisi tunateseka. Tunafanya kazi kufanyia nani wenye maduka kuuza spare tu, hela hatupati. Vyombo vinaharibika kila siku. Angalia barabara hii. Hii barabara gani? Hata barabara kijijini ina afadhali. Muda mrefu. Yaani muda mrefu tangu uhuru upatikane hii barabara mbovu mpaka leo. Wewe ushaona barabara mzima. Hivi vifusi vimewekwa karibuni vina miezi hata mitatu vinafika hapa. Alikuja mbunge yule mbunge waziri wa nani, waziri wa ujenzi, alivyotembea yeye ndio vimeletwa vifusi vimewekwa mpaka leo havijasambazwa. Wameweka kule, wamesawazisha, wametaka kuweka lami, mvua zimeanza kuchesha, barabara imeharibika tena. Mpaka leo unavyoona sisi tunapata shida. Waziri huyo wa ujenzi kajifanya anatembea kwa miguu kutoka Msongola mpaka Mbande, anauliza wananchi shida nini, shida nini, unatuuliza nini sisi? Wakati yeye mwenyewe anaona hapo. Serikali ije kutengeneza. Ndio wito wangu mimi, serikali ije kutengeneza hii barabara, wananchi wanapata shida. Mimi naitwa Hassan Salum Kazumari Chitwanga.
Mimi naitwa Mwidini Isa Chigope, ni mkazi wa Mbande Kisewe. Huku bwana tunaishi kama serikali hakuna. Kwa sababu hii barabara ukiangalia, huyo mbunge wetu tangu ameanza kupewa madaraka kipindi kilichopita, unaona bana, mpaka hivi leo hii barabara bado iko hivyo hivyo. Na wiki tu ya juzi hapa aliwahi kuja hapa ofisi ya serikali za mtaa akaitisha kikao na akaulizwa kabisa, bwana, hii barabara ina tatizo gani? Yeye akadai kwamba mkandarasi tayari ameshapewa malipo, kwa hiyo bado kufanya hiyo kazi. Lakini tunashangaa, unaona bana, mkandarasi kama ampewa hela yote, serikali inajua. Hivi kweli atakuwa na uzembe kiasi gani asitengeneze hii barabara? Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tafadhali. Alafu isitoshe kwamba hii barabara inavyoendelea kuwa hali mbaya namna hii, inatusababishia sisi tunakwenda muda ambao wa uchaguzi. Chama chetu kinaweza kikaonekana kwamba hakifanyi kazi vizuri. Mimi ni mwanachama wa CCM, unaona bana. Kwa hiyo naomba tafadhali serikali, Mama Samia, kama unasikia, basi simamia hii barabara itengenezwe kabla ya mwezi wa 10, hatujafanya uchaguzi. Hatutaki sisi chama chetu kukiangusha. Unaona bana. Na hii barabara ukiangalia hapa ilipo inaonekana kama vile iko kijijini, na hata huko kijijini ina usalama kuliko barabara iliyo hapa hapa. Juzi tu mvua imenyesha hapa, hapo hapo njiani hapo kwa Mambosho. Watu wanavushwa. Unaona bana, wanavushwa kwenye barabara, wanavushwa wanalipa shilingi 500 usiku. Sasa hii si aibu? Alafu hii ni wilaya yetu ya Temeke, nashindwa kuelewa mbona kule wenzetu Ilala kule kuko safi. Kwa hiyo bana, mimi maoni yangu ni kwamba naomba hii barabara itengenezwe.
Kwa jina naitwa Elia Magige, ni mkazi wa jimbo jipya la uchaguzi Kivule. Kulingana na hali halisi ya miundombinu yetu kwa ujumla Ukonga hali ni mbaya. Hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Madimbwi kila sehemu. Huwezi ukapata hata sehemu, hata ukiangalia suruali yangu imeloa. Yaani kila ukitaka kupita maji hapo ya kutosha. Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba serikali iangalie namna ya kuweza kusaidia wananchi.
Ili miundombinu tuweze kuipata iliyo bora, tunalipa kodi, tunalipa kodi. Tunapokuwa tunalipa kodi, tunahitaji kodi zetu ziweze kufanya kazi, tuone thamani ya kodi ambazo tunalipa. Lakini huwezi ukaendelea kuishi kwenye mazingira magumu na wakati ukigusa maji ni pesa, ukigusa kila kitu ni pesa. Sasa tunajiuliza ni lini na sisi tufikie hatua tufaidike na keki ya taifa? Keki ya taifa lini tutafaidika nayo? Kwa hiyo waandishi wa habari, ni lazima ifikie hatua hata hawa ambao wanaita kugombea nao waangalie Tanzania inavyokuwa na changamoto ya miundombinu. Sio mtu akishagombea akapata nafasi anaenda kutengeneza mazingira na familia. Ashindwe kufahamu kwamba sisi wa Tanzania ni familia moja, baba ni mmoja, mama ni mmoja. Wanapokuwa wanafanya mazingira ya miundombinu nyumbani kwao, wanatuathiri sisi wa Tanzania ambao tunaendelea kuishi katika maisha magumu. Kwa hiyo tunahitaji shule iliyo bora, tunahitaji kituo cha afya chenye huduma ambayo inaendelea kutupa uhakika wa maisha yetu. Tunahitaji barabara ambayo ni rafiki. Leo hii kwa mfano naelekea nje kidogo ya eneo hili. Natumia fedha nyingi kwa usafiri wa pikipiki. Na yeye ukimuuliza na kuambia angalia hali halisi ya barabara, tunawezaje kuhimili vitu vya aina hii? Kwa hiyo mimi niendelee kusema kwamba ni lazima tupige kelele kama Watanzania. Sisi walala hoi, si watu wa chini, huwa ndio tunaumia sana. Si ndio tunaumia sana. Kwa sababu miundombinu yetu Ukonga yote, kila mbunge anayekuja anatupiga maneno. Wao mnaona tutatengeneza. Miaka 5 anaondoka. Anakuja tena kwa lugha ile ile. Yaani staili ambazo wanakuja nazo, wanakuja staili zile zile. Yaani hata watafuti namna nyingine. Miaka 5 ikiisha tena jitokeza. Hatuwezi kuishi katika mazingira aina hii, ni lazima tufikie.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Jina langu naitwa Ibrahim Wambura, ni mkazi wa mtaa wa Yange Yange, kata ya Msongora. Shida tulio nayo kweli ni miundombinu ya barabara. Barabara ni shida sana, hata wakina mama wanapata shida mpaka wanajifungulia njiani. Tunaomba hili jimbo limekatwa kuwa jimbo mpya. Tunashukuru kwa rais wetu na viongozi wake walio nyuma yake kutupa hili jimbo la Kivule. Tunaomba yule yoyote atakayechaguliwa kama ni mbunge na madiwani wafanye kazi nzuri ambaye hata sisi wananchi tutaona kwamba ni kazi nzuri. Barabara ndio inatupa shida. Angalia kutoka Kivule, Gitunda, Msongora tunapata shida. Ndugu waandishi wa habari, tunashangaa sehemu zingine ukielekea Temeke, ukielekea wapi, Ilala, sehemu nyingi ni lami, lakini sisi hapa ni kama tumeachwa, tumezaraulika kabisa, tunateseka. Sehemu ambayo tungetumia hata shilingi 1000 kwenye pikipiki bodaboda, tunatumia shilingi 3000, 4000. Sehemu ambayo tungetumia kwenye gari shilingi 600, tunatumia shilingi 1500. Sasa shida tulio nayo ni hiyo. Tunaomba serikali ituone kwa hilo. Hata kama hili jimbo ni mpya, tunaomba wale watakao kuja watusaidie. Hiyo mwenzangu aliyetangulia, kweli mtu anakuja na jinadi, anapewa ubunge, anapewa uongozi wote, lakini wanatusahau. Tazama hata soko letu la Msongora hapo. Soko tumepewa na serikali, lakini soko haliendelei, limekufa.